E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Niffer. Watu wanakuambia Niffer anabonga sana siku hizi, Niffer anaongea sana siku hizi. Niffer ana kichechele sana siku hizi, anaongea ongea mno Niffer siku hizi. Unaona bwana, watu wame siku ya jana niliweza pia kukuletea kuna video ambayo Niffer aliweza kuiposti akiwa anazungumza sana kwamba bwana, watu wanamwambia eti yeye ni mbaya, eti makeup ndo zinambeba. Akawa anawaambia kwani wewe hauna sura ya kuweka makeup? Weka filter tuone kama utalingana na mimi. Weka filter na wewe uwe mzuri, unajua zile. Kwa maana yake Niffer jana aliweza kuzungumza, watu wakamwambia tatizo, mbona unabonga bonga sana mama la mama, yaani kuwa na Alikiba na bonga bonga mno, unabonga bonga sana. Sasa kuna video tena nyingine tena leo amekuja tena kuweka ambapo anatoa shutuma, anatoa lawama kwa wadada ambao unakuta ameenda kuombwa namba ya rafiki yake, alafu ana yani kuombwa tu namba ya anamwambia yule ambaye mwombaji namba kwamba huyo ana boyfriend wake. Sasa Niffer anasema nani kakuuliza kuhusiana na kuwa na boyfriend au kutokuwa na boyfriend? Wewe cha msingi mpigie simu uliyeombwa namba yake, pigie simu muulize fulani anataka namba yako, nimpe nisimpe, full stop. Na sio kuanza kusema oh, ana boyfriend hana boyfriend, ana boyfriend hana boyfriend. Toa namba na sio kuanza kusema mambo ya maboyfriend. Tumsikilize hapo Niffer, alafu nitakusogezea pia comment tusome hapa watu wanasema nini.
Haya jamani, kuna hii tabia ya kiwaki ya tabia, yaani ni tabia mbaya. Haya, labda anakuja mtu anaomba namba ya rafiki yako, labda mmekaa mnakula au vipi, anakuja anaomba namba ya rafiki yako, unasema ana boyfriend. Nani kakuuliza? Nani kakuuliza? Umeombwa namba ya simu, muulize mwenyewe, fulani kaniomba namba ya simu, nimpe au nisimpe? Au kama ni rafiki yako unajua hatokasirika, basi toa namba. Unaomba namba, ana boyfriend which? Boyfriend where? Hata kama I'm dating, don't stop me from meeting my husband. How do you know that's my husband? How do you know he's going to be my husband? Naomba namba, ana boyfriend. Nani kakuuliza? Toa namba. Toa namba. Hii. Boyfriend which? Toa namba.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, yakaja akasema asante. Yani watu wenye hiyo tabia wanabwaga sana. Kafyonza. Yakaja akasema kwamba huyu bibi kimdomo tatizo kidefu sana. Kwa sababu kwamba sasa haya ndiyo ya kufanya ya msingi, sio Alikiba anampenda mkewe, sisi natuhusu nini? Na wewe kama kujiachia na wanaume za watu sawa, una moyo ule ule Mkenya sawa. Kwamba una moyo yule Mkenya sawa, sijui maana gani huyo. Yule mwingine pia akaja akasema kwamba chagua location ya sanamu, anasema kwamba ya sanamu yako tukuwekee Niffer, umevunja mpaka umevunja tena. Kwa sababu kwamba mdomo wako hauna breki huo. Akaja akasema bora umesema, maana wanakosesha ndoa watu. Kwa sababu kwamba kumbe uko na mapengo Akaja akasema huyu dada anapenda shobo, eti nani anaimba, eti nani anaimba au anaigiza. Anasema kwamba anaupenda ustaa sana. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba toa namba kwa kimoja kucheka. Akaja akasema hapo hakuna kitu hapo, sauti mbaya. Kwa sababu kwamba ovyo, anasema silipendi lile dada linabonga sana. Yakaja akasema madanga wa mjini hao. Yakaja akasema pia kwamba Niffer wewe ni kiboko. Lakini pia siku ya jana aliweza kuposti hii video, nadhani tuiangalie hapo.
Yani sio hata mzuri hivyo, ni Instagram tu, ni Snapchat, katumia Face app, weka na wewe ya kwako. Shida iko wapi? Umenyang'anywa sura? Umenyang'anywa sura? Weka ya wewe ya.
Alafu maoni ya watu pia alikuwa ni mengi. Huyu hapa anamwambia kwamba huyo mtoto sema kwamba huyu mtoto anasema sana. Huyu akaja akasema alafu hata sio mzuri yani. Huyu akaja akasema umeongea tena anakuja kukufuata. Kwamba umeongea tena atakuja kukufuata na kukujibu.
Kwa sababu kwamba alafu Niffer anaongea sana kama kikasuku. We dada, ndio maana hupati mwanaume, utaishia kubeba wanaume za watu tu. Unaongea sana jamani, alafu kisauti chako sasa kikali. Watu bwana kia nani do. Watu wanamwambia kwamba Niffer anaongea sana, anabonga sana ya kitu ambacho sio kizuri, anabonga anabonga mpaka anabonga tena. Kwa watu wanamwambia kwamba ndio maana upati mwanaume wa maana wewe, kwa sababu unaongea ongea sana. Ungelikuwa unaongea kwa utaratibu, kwa mipango, basi ungelikuwa ni mtu fulani hivi super sana. Yakaja akasema dada anaongea huyu jamani, kaweka emoji ya kulia. Sasa kwamba ila kweli ana sura mbaya, sura ya kihaya. Kwa hiyo Wahaya wana sura mbaya, huyo atakuwa na utani na Wahaya huyo. Yakaja akasema kwamba ni kweli ana sura mbaya bwana, kwa sababu kwamba kazi kuparamia waume za watu, usitufokee pumbavu zako wewe. Do. Yakaja akasema tatizo anaongea sana ndo shida ya Wahaya. Tatizo lake anaongea sana, ana porojo porojo nyingi. Yakaja akasema kwamba amekomaa huyu, do, kaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema umeanza pupa badala ya kutafuta pesa. Naona bwana kwamba Niffer ameanza tena pupa zake badala ya kutafuta pesa. Niffer by the way sasa hivi ame trendi sana. Alianzia kwenye swala zima la Yanga pale alipoenda kumkumbatia kweli kweli goalkeeper wa Yanga na watu wakasema da, Niffer bwana anataka kumpongeza kwa kumbrace na nini, unaona bwana. Lakini kuanzia pale akaanza kutrend, mwisho siku akaja na Alikiba. Kwa hiyo sasa hivi ni mwendo, yuko hivi, yuko moto, yuko on trending. Kwa hiyo watu wanamwambia tatizo lako mama, umeanza pupa, unachezea trending vibaya badala ya kutafuta pesa. Yakaja akasema lakini ukweli ana sura nzito kama uji wa ulezi bwana, kwa hiyo emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba kichaa wewe, sijui Kiba katoka wapi na such a personality. Yakaja akasema hii ndio namba yangu, anasema mtu aje na K shilling 3600. Yakaja akasema kuna watu duniani, oho, kwamba kuna watu duniani oho, like too much attention. Anasema kwamba kibaya chajiuza kizuri chajitembeza. Yaani kufanya kazi na Alikiba basi sasa hivi imekuwa ni kazi. Je, mtu akiolewa si watu hawatapumua? Anasema take it easy, too much masifa sifa.